Mwanetu bana, ngoma hii hapa inaitwa Ndo Huyu Sasa, na humu ndani amemwelezea kijana ambaye labda kwa namna moja au nyingine amekuwa akinyoshewa vidole na watu kwamba tuone kwamba huu mwaka atafanikiwa kweli bwana huyu.
Eh. Eh.
Alafu huyu ujue MC Mnyalape anajikuta ndo bonge moja la mtangazaji, lakini hatatoboa.
Mm.
Alafu mwisho wa siku Mnyalape huyo hapo katoboa, si ndio eh?
Yes sir.
Eh.
Anaitwa P Mawenge, ngoma inaitwa Ndo Huyu Sasa, ikiwa ni kama vile dedication kwa wale wapambanaji wote ambao wanakutana na vikwazo mbalimbali katika hali zao za upambanaji, si ndio eh?
Yes sir.
Anawatambulisha kwamba ndo huyu mlikuwa mnasema kwamba hawezi au ndo huyu hapa.
Ndo huyu hapa huyo. Watu wengi wanaongea, oh, ujue yule pale nice international girl sina na nini, ndo huyu hapa sasa, ndo huyu sasa.
Eh. Ndo mimi.
Sawa basi, tunaweza kupiga story of course na P Mawenge, si ndivyo eh?
Yeah.
Na ameweza kufunguka juu ya project yake mpya hiyo hapo ambayo inaitwa Ndo Huyu Sasa. Labda tumpe sikio kidogo tuweze kumsikiliza mtu mzima P Mawenge. Huyu hapa.
Yule mwana mnayemwongelea ndo huyu sasa ambaye mliwisha angepotea.
Kutoka Bom Bronx, Dar es Salaam, Kiwa P Mawenge hapa aka Champion aka rapper wa taifa kutoka Bom Bronx, Dar es Salaam, Kiwalani. Yeah, nimerelease wimbo wangu mpya unaitwa Ndo Huyu Sasa. Ndo Huyu Sasa ni wimbo ambao mtu yeyote anatakiwa kuwa proud nao, anatakiwa auimbe akiwa kifua mbele, kwa sababu kwenye maisha tunayoishi ni watu wengi sana wanatamani usipige hatua nyingine, wanatamani ushuke hapo ulipo usiwepo, wanatamani ufeli usifanikiwe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ule kuendelea kwako kupambana na kupiga hizo hatua ambazo watu wanawishi wewe ungezifeli, ndo kuna kufanya ujisikie imara zaidi, kuna kufanya ujisikie wewe ni wa thamani na ni wa maana zaidi. Kwa hiyo sasa it's like kuna wimbo wa Mbosso unasema huyu hapa huyu, ni kwamba anamtambulisha mpenzi wake. Kuna wimbo wa Rayvanny unasema mwamba huyu hapa, ni kama mtu fulani ambaye mlikuwa mnamuwazia sasa ndo amefika. And then kuna ndo huyu sasa, yani ndo huyu sasa yule ambaye mlikuwa mnatamani afeli, yule ambaye mlikuwa mnatamani asipige hatua nyingine, ndo huyu sasa leo hii anapiga. Kwa hiyo ni wimbo wa kujisikia kuwa proud. Producer alifanya wimbo anaitwa 10th Wonder. Ni moja kati ya producers wa hip hop ambao wanakuja vizuri kabisa. Kwa hiyo hata mimi nilimuamini nikamwambia naomba tufanye kitu, na kweli tumeweza kufanya kitu. Huu wimbo unapatikana YouTube, lakini pia kama audio unaweza kuitafuta kwenye platform zingine, ila nenda YouTube ya P Mawenge, search pale ndo huyu sasa, utauona wimbo na kusikiliza, lakini pia lyrics utazisoma na kuukariri vizuri, ili next time tukiwa tunaimba wote hata kupitia Voice FM na matukio yake, basi tunakuwa tuko sawa. So kikubwa zaidi, kwanza ni washukuru mashabiki zangu, lakini niwaambie kwamba 2025 ndio imeanza rasmi na nitakuwa nafanya ngoma back to back. Yani huu mwaka ni hakuna kupoa, ni kuwakera wale ambao wanataka tufeli, alafu tunawaambia ndo huyu sasa.
Yule mwana mnayemwongelea ndo huyu sasa ambaye mliwisha angepotea, ndo huyu sasa amekuwa chata everywhere, baddest in the game, hakuna wa kukompea. Ndo huyu sasa yule mwana mnayemwongelea ndo huyu sasa ambaye mliwisha angepotea, ndo huyu sasa amekuwa chata everywhere, baddest in the game, hakuna wa kukompea. Ndo huyu sasa. Yeah. Tushacha utoto 'cause we get older. We do it our ways, we don't take orders. Panda zetu don't get closer.
Okay, alikuwa ni mtu mzima P Mawenge, tumemsikia vizuri akitambulisha kazi yake hiyo mpya ambayo inaitwa Ndio Huyu Sasa.
Tafanya.
Umeona?
Eh.
Yeah.
Na hii bwana, hii ngoma iendee wale washikaji zetu wote au iendee wale wapambanaji kama wapambanaji ambao sisi tuko hapa tunapambana, si ndio?
Yeah.
Unajua katika mapambano ya maisha ya kila siku tunakutana na changamoto mbalimbali, umeona eh?
Yes sir.
Moja ya changamoto, kuna watu ambao wanatukatisha tamaa. Mimi nikwambie tu mpambanaji ambaye time hii umetune kodi moja 102.7 Voice FM, si ndio?
Yeah.
Usikashushe tamaa kwa kitu ambacho unakiamini unaweza kwenda kukifanikisha.
Fine. Yeah.
Umeona? Mwanetu hapa MC Mnyalape hajakata tamaa bado.
Yes sir.
Kuna sehemu fulani hivi anaifukuzia, lakini kasema hakati tamaa.
Eh.
Japo mimi na wewe tulimpinga vibaya huko ndani,
Sikati sana.
Eh.
tukamtolea mapanga,
Eh.
Eh.
lakini hakati tamaa.
Mpaka ipate.
P Mawenge design kama P Mawenge amekuja kujibu, na ukiangalia ngoma jinsi alivyoiimba ni kama vile amefanya version kutoka kwenye Bongo Flava jinsi ilivyoimbwa. Huyu ni Mbosso amesema alivyoimba huyu hapa Rayvanny, lakini amesema kuifanya kwa version ya hip hop.
Ya rap. Yes sir.
Yes, yes. Kwa hiyo unaona kabisa ni mdundo mzuri. Kama wewe kuna mkatia tamaa mtu ukitegemea kwamba hawezi kufikia pale ambapo hawezi, I mean kwamba hawezi kufikia pale ambapo nyinyi mlikuwa mnategemea, lakini anakuambia basi mwamba huyu hapa sasa amefika, mnasemaje? Kwa hiyo ni bonge moja la ngoma na producer ametendea haki.
Okay.
Nikiangalia flow za mwamba na pamoja na producer, combination yao imekaa mahali pake.
Lakini pia wadau wake wasio wanyonge. Amesema kwamba ataendelea kutoa ngoma back to back.
Back to back, si ndivyo eh?
So wategemee mambo mazuri zaidi zaidi ya hili yani.
Okay, basi sawa. Wewe wanetu, goma hilo hapo liko tayari kwenye all digital platform, linaitwa Ndo Huyo Hapa. Mtu mzima ambaye amedondoka humu ndani anaitwa P Mawenge, si ndio eh? Cha kufanya sasa hivi washikaji, mnaweza kwenda kwenye digital platform yoyote hilo kwenda kusikiliza dubwana hilo hapo ambao kubwa sana, si ndio?
Yeah. Yeah.
Bwana DJ Disboy baadaye baadaye utakuja kupita nalo tena. Manake request zimekuwa ni nyingi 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 nyingi
Yeah, sana.
Ndo huyu sasa ambaye mliwisha angepotea, ndo huyu sasa amekuwa chata everywhere, baddest in the game, hakuna wa kucompare.
mno.
Ndo huyu sasa yule mwana mnayemwongelea, ndo huyu sasa ambaye mliwisha angepotea, ndo huyu sasa amekuwa chata everywhere, baddest in the game, hakuna wa kucompare. Ndo huyu sasa. Yeah. Tushacha utoto 'cause we get older. We do it our ways, we don't take orders.